Unaangalia Juu Media.
Nimefarijika sana kwamba tuko hapa katika kutimiza yale ambayo tuliyaahidi. Leo tunakuja kufungua kituo hichi cha wajasiriamali. La kwanza, hili swala la mazingira mazuri. Mimi nadhani hapa tumetengeneza mazingira mazuri. Wafanyabiashara waje hapa wafanye shughuli zao, na kama ilivyopangwa, imepangwa vizuri kabisa. Pale juu naona kuna mitumba, chini kuna viatu, juu kabisa kule kuna maduka na kadhalika. Ikipangwa vizuri itafanya wote waweze kufanya biashara. Kosa letu, na hapa nataka nizungumze na manispaa, viongozi wa manispaa na viongozi wa halmashauri mpo hapa. Unapokuwa umeweka kituo kama hichi, halafu kawa husimamii ule utendaji wa wafanya biashara hawa, matokeo yake watu watahama huku chini. Kwa nini nasema hivi? Tumefungua masoko, lakini kesho unakwenda unakuta watu wamepanga nje ya soko barabarani. Wateja wanapokuja wanaanza kununua pale wanapopaona mwanzo. Kwa hiyo ndani hawaingii. Wale wa ndani wote nao wanatamani kutoka nje. Tutakuwa hatujengi jambo la maana. Unapojenga kwa fedha nyingi kama hizi mlizozisikia hapa, halafu mkaruhusu watu wapange bidhaa nje pale, tutakuwa hatutendi jambo la maana. Na wataka wakurugenzi, hususan wakurugenzi, simamieni maeneo haya yaendeshwe vizuri. Yaendeshwe kwa maana ya biashara zipangwe vizuri ili wateja wafike kote, kwa maana ya kwamba usafi uwepo, kwa maana ya kwamba yatunzwe majengo haya ili yaweze kudumu, sio kesho tunakuja uchafu mtupu. Hili nalielekeza kwa manispaa na halmashauri zetu, kwa sababu mara nyingi nimewaona wanashindwa kusimamia. Na waziri huko hapa, hili lichukueni kama agizo. Hakikisheni hamruhusu watu kuweka vitu nje ya jengo karibu na barabara pale. Wandani watakosa soko na miji yetu itaendelea kuwa michafu, watu wanafanya biashara hovyo. Nimesikia hapa kwamba baadhi ya wafanyabiashara humu ndani wamepata mikopo ile tulioitoa kupitia CRDB, na wengine bado hawajapata, wanaendelea kuomba. Agizo langu ni kwamba lazima na sisi tujipange katika kuweka vipaumbele nani anapata mkopo. Wafanyabiashara waliokuwa wako katika maeneo rasmi, wafanyabiashara waliokuwa katika vikundi wapewe kipaumbele kabla ya wengine. Na hili nalisema kwa sababu ningependa wote watakaokuwa humu ndani waweze kupata mikopo hiyo. Ndugu zangu, eneo la tatu la utaratibu mzuri wa ulipaji wa kodi. Hapa nataka niseme hivi kwamba manispaa, halmashauri zetu, mjue kwamba fedha hizi sio zenu, fedha hizi za serikali kuu. Sasa msije mkaweka mabei makubwa kwa wajasiriamali hawa wakashindwa kuendesha biashara zao. Kwa hivyo ninataka fedha au tuseme kodi zitakazoweka hapa ziwe zinahimilika, ziwe kodi ndogo ambazo zinawezesha watu kulipa kwa kufanya biashara zao. Lakini wakati huo huo, kwa sababu ndio tunaanza, tunahitaji kuvutia watu kwanza wapazoee. Basi na hapa napo nitoe ofa ya miezi mitatu ya kwanza wajasiriamali wasilipe. Katika miezi mitatu hiyo ningependa nione watu wazoee kwanza ile eneo. Maana ukiwaambia waanze kulipa kesho hapa, wakati watu hawajazoea ile eneo, watakuwa hawana cha kulipa. Tuwape muda. Tunawapa muda wa miezi mitatu. Kama kuna kitu cha kulipa, labda pesa ndogo kwa ajili ya usafi. Maana tunataka pawe pasafi. Kwa hiyo usafi unaweza ukalipiwa pesa kidogo, lakini tuhakikishe pasafi. Lakini kodi, ile kodi ya kwa ajili ya biashara zao, tuwape miezi mitatu bila kulipa kodi, waanze mwezi wa 4.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.